Nilisikiza jana ndugu yangu Mheshimiwa Junet akisema tukienda Ukambani tuko na message ya watu wa Ukambani ya kuambia serikali ni yao. Tukienda Mlima Kenya tunaenda tunawaambia serikali ni yenyu na tuko na message yao. Tukienda Nyanza tunaambia watu ya Nyanza serikali ni yenyu sasa ya ukweli, wale wengine tutawafukuza na watakuwa wageni. Na nikajiuliza, message yenye mko nayo ni ya kudanganya na kupanga Wakenya, sio message ya ukweli. Lakini wewe naibu wa rais, message ambayo uko nayo kwa Wakenya sio ya sehemu na sehemu na message tofauti, ni message moja ya kuinua Wakenya wote. And that is why unaona sisi wengi tunakufuata na tunashirikiana na wewe, na natarajia hata ndugu hao wangu kutoka Kitui Rural na Kitui County, na nimetembea na naibu wa rais juzi Kitui West na Kitui Central mpaka pale Kitui Town, na nikaona kweli mambo imebadilika. La mwisho, najua hata ndugu yetu Kalonzo ni mtu muungwana na ni mtu mzuri. Umeona leo gavana wetu kutoka Kirinyaga, Gavana Anne Waiguru, amejiunga na Hustler Nation. Nataka tu kuwauliza, mkirudi nyumbani, kama mtatembea hapo Tseikuru kidogo, muongee na ndugu yetu Kalonzo, mumwambie asingoje kupangwa, ajipange, akuje Hustler Nation, tuungane sisi wote kama Wakenya, tuunde serikali ya kesho, ya mwaka kesho na siku zijazo.